Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Mola wetu Subhanahu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Wasia huu ni wa tangu na tangu viumbe mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walijitahidi kukaa na wafuasi wao, wakawa wanawahusia kutokana na jambo hilo la kumwogopa Mola wao. Wengine walikubali na wengine wakawa ni vigumu sana kabisa kabisa kuacha ladha zinazotamaniwa na nafsi zao. Badili yake wakawakanusha mitume hao, badili yake wakakanusha kabisa kabisa vitabu ambavyo vimeteremshwa na Mola huyo. Miongoni mwa wakanushaji katika darsa iliyopita kwenye tafsiri tulioacha watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam. Hawa mabwana katika nabii wa Mwenyezi Mungu kuwalingania, kadhabat, walikanusha waziwazi kabisa kabisa. Qaumu Lutin, watu hawa wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut walikanusha maneno ambayo aliwaletea mtume huyo. Binudhur, walikanusha maonyo, walikanusha mitume, ingawa hapa kwa lugha iliyokuja lugha ya jamu, na waliyemkanusha ni mtu mmoja kabisa, lakini katika sheria hii ukimkanusha mmoja ni kwamba umekanusha mitume wote, na ukikanusha neno moja kwenye Qur'ani ni kama kwamba umekanusha Qur'ani yote nzima. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutenganishi sisi Waislamu katika sheria yetu yoyote katika mitume kumbagua kwamba huyu siye, awe amepata wafuasi wengi au awe amepata wafuasi wachache, hakuna kabisa kutofautisha. Kwa hivyo ilikuja kwa sigha jamu kwa sababu kosa ni kosa kubwa, ni kosa kubwa kumpinga mtume mmoja, ni kwamba umewapinga wa mitume wote. Alichokifanya Mwenyezi Mungu ni nini? Alichokifanya kwa watu hawa, inna arsalna alaihim hasiba, sisi tuliwapelekea mawe ya adhabu, au tuliwapelekea upepo mkali kabisa ukawavuruga vuruga kiasi ambacho mastata'u min qiyamin wala ila ahlihim yarji'un.
Hakuweza kabisa kabisa kunyanyuka wala kwenda kwa jamaa zao tena, labda kupeleka habari na hichi na hichi, hakuna kabisa mambo hayo kwao. Illa ala Lutin, labda Lut mwenyewe na watoto wake wa kike wakaambiwa hawatoki kabisa wakati wa alfajiri mapema kabisa. Najainahum bisahar, hawa tuliwavusha na tukawaokoa na adhabu hiyo katika mida ya karibu na alfajiri. Tukaambia Lut na watoto wako nendeni zenuni. Haya, kwa hakika ni'matan min indina, mwenye kufanya kheri kama hii basi ni malipo, neema kubwa kabisa kuokolewa na adhabu. Hapa pana neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuokolewa nabii wake Allahu Lut na watoto wake, ni'matan min indina, hii ni neema kubwa mno itoka kwetu. Kadhalika mifumo kama hii, uneemeshaji kama huu, uokovu kama huu, najzi man shakaru, yule tunamlipa yule ambaye amekubali kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad andharahum batashatana, mtume huyu kwa hakika alijitahidi kabisa kabisa kuwaonya adhabu zetu, makasiriko yetu, alijitahidi kabisa kabisa. Fatamarau, wakaendelea na uovu wao, wakafanya inda zaidi na ukaidi zaidi, binudhur, kupinga maonyo zaidi, wakafanya inda, wakafanya ukaidi, wakawa na shaka na maonyo ambayo waliletewa na mtume huyo na ujumbe ambao waliletewa na mtume huo, wakawafanyia inda manabii. Walaqad rawaduhu, na katika upinzani mkubwa walioonyesha, wanamwambia kama huyajui ya nchi hii, kama huyajui ya mtaa huu, sisi tutakuonyesha nabii wewe Lut, tutakuonyesha kidogo ili utojue kwamba sisi ni vijana kabisa ambao shababi, ni vijana wenye nguvu kabisa. Tutakuonyesha Lut na jamaa zako wote hao, katika inda walioifanya na ukaidi waliofanya kwa mitume wao. Walaqad rawaduhu, kwa hakika walimtaka kwa njia za ulaghai. Raudun ni kumtaka mtu kitu kwa njia za utapeli, kwa njia za ujanja, kwa njia ambayo mwenyewe harithiki kabisa kabisa kwa njia hiyo, kwa maneno ambayo ya kilaghai. An dhaifihi, kuhusiana na wale wageni wake waliokwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu, wamekwenda special kwa ajili ya kuadhibu, lakini kwanza walipita kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, wakaingia nyumbani. Fatamasna ayunahum, sisi tukapofua macho yao. Fadhuku adhabi wa nudhur, na tukaambia sasa onjeni ukali wa adhabu na maonyo yaliyo makali mno, onjeni sasa. Anatoka nyumbani mtu na macho yake kamili kabisa kabisa, mzuri kabisa, anarudi kwa mkewe ni kwamba macho hayamo kabisa, uso umesawijika kabisa kabisa, macho yapo kabisa, amepofua. Mke anaweza kusema kwamba huyu sio mume wangu kabisa kabisa, kumbe tayari wenzake washakula adhabu. Fadhuku adhabi wa nudhur, onjeni adhabu yangu na maonyo yangu. Walaqad sabbahahum, kwa hakika iliwavamia wao adhabu bukratan, mapema kabisa asubuhi. Walaqad sabbahahum bukratan, iliwavamia mapema kabisa asubuhi, kabla mtu kufanya lolote katika kwenda katika shughuli zake. Adhabun mustaqir, adhabu ambayo imetulia na kuandaliwa special kwa ajili ya watu fulani. Fadhuku adhabi wa nudhur, onjeni sasa utamu wa adhabu yangu ilivyo, uchungu na ukali wa adhabu yangu ilivyo, na maonyo yangu yalivyo, ninapokasirika mambo yanakuwaje. Onjeni sasa. Walaqad yassarna alqur'ana, enyi ndugu Waislamu, kwa hakika Mola wetu anatuambia tumeiwepesisha hii Qur'ani iwe ni darsa maalum lidhikri, kwa ajili ya ukumbusho kwenye nyoo za binadamu na majini. Tumewepesisha Qur'ani iwe hivyo. Lakini leo akitoka tu msikitini mtu, basi ngoja nikakuonyeshe leo fulani na fulani, leo nitakuonyesha kandanda lao, nitakuonyesha leo nani mshindi, utashinda wewe au utashinda mimi. Ndo kwanza mtu anatoka kusali hivyo, mawazo yote yako kwenye football, hayako kabisa kabisa kwa Mola wake. Akitoka pale anaenda kukaa kwenye kiti, timu ya mpira tayari sasa. Basi Mola wetu anatuambia walaqad yassarna alqur'ana, Mbona jamani mtume huyu fanya kuwa ni nyepesi kabisa kabisa kisomo hichi cha Qur'an al-Karim? Kwa lengo gani? Lidhikri, kwamba iwe ni sehemu ya mtu kukumbuka. Fahal min muddakir, yupo mwenye kufikiria hilo? Yupo mwenye kukumbuka kwamba Qur'ani ndiyo solution ya maisha ya mwanadamu? Qur'ani ndiyo chombo cha kulea roho yako uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yukhbiru ta'ala, hapa tumeona enyi ndugu Waislam, katika mbili tatu hizi anasimulia Mwenyezi Mungu aliyetukuka an qaumi Lutin, kuhusiana na watu wa nabii wa Allah Lut. Kaifa, anamsimulia Mola wetu namna kadhabu rasulahum, walikwenda kinyume, walimpinga mtume wao, wakhalafuhu, na wakenda kinyume na fikra aliyokuwa nayo na itikadi aliyonayo. Wartakabu almakruha, wakafanya yale yenye mambo yenye kuchukiza, min itiani dhukuri, katika kuwaendea wanaume kuwafanya jimaa, tendo la ndoa. Wanaoendea wanaume, na kwanza walianza kwa wake zao kwanza kabisa, na mfumo huo mwanzo kabisa kabla kuanza kwa wake zao, basi sheitani aliwaendea kwa sura mtoto mdogo hivi, akawavutia katika maumbile aliyonayo, akapendezesha katika jambo hilo, akataka kwamba afanye kitendo hicho kabla kwenda kwa wake zao. Basi alianza shetani kwanza kuwashawishi namna hiyo, kawaendea kwa sura mtoto mdogo sana kabisa, akavuta kwa nafsi yake kuwa kwamba yuko tayari. Tayib, basi wakaanza kwa wake zao. Thumma baada dhalika, wakenda kwa wanaume sasa, wakaona wanawake hawa hawana ladha tena, basi wao wakayafanya irtakabu almakruha, wakayafanya mambo ambayo yanachukiza kwa Mwenyezi Mungu, min itiani dhukuri, katika kuwaendea wanaume kukidhi shida zao za kiwiliwili. Wahia, na mambo yenyewe alfahishatu, ni mambo maovu mno, allati lam yasbiquhum, mambo ambayo hawajatanguliwa kabisa, biha, kwenye mambo ya ahadun, yoyote hajatangulia qaumu Lut, min alalamin, katika viumbe yoyote, katika viumbe Mwenyezi Mungu hawajatangulia katika kufanya kitendo hicho kibaya kiovu. Walihadha, na kwa ajili hiyo, ahlakahumullahu, Mwenyezi Mungu akaangamiza, hilakan, maangamizo ambayo lam yuhlikuhu ummatan min al-umam, maangamizo ya namna hiyo hajapatapo kuangamiza umma wowote katika mataifa yaliyopita nyuma. Fa innahu ta'ala, kwa hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, amara Jibrila, alimuamrisha Jibril alayhi salam juu yake amani, akaibeba miji yao akaipeleka juu kama tulivyopita kwenye darasa iliyopita. Ikisha miji akaipindua chini juu juu chini. Qauluhu ta'ala, Allah aliposema tamko lake, inna arsalna alaihim hasiba, ay arsalna alaihim alhijarata, tukapelekea wao mawe. Illa ala lutin najaynahum bis'ar, ay kharaju min akhiri al-layli, Lut na mabinti zake walitoka mwisho kabisa wa usiku. Fanajau mimma asaba qaumahum, wakaokoka na yale ambayo yaliyofika jamaa zao. Walam yu'min bilutin, na hawakumwamini kabisa Lut, min qaumihi, katika jamaa zake, ahadun, hata mmoja, wala rajulun wahidun, hata mtu mmoja kabisa hakumwamini. Hata wala mraatahu, hata pia mkewe nyumbani hakumwamini kwa lile ambalo alikwenda nalo. Itikadi iliyokuwa nayo hawakuwa sawa sawa itikadi moja, kila mmoja akawa na itikadi yake. Mume ana itikadi ambayo ni sahihi, mke yuko itikadi nyingine kabisa. Asabaha, mwanamke huyu akamfika baada ya kuto kumtii mumewe itikadi yake, yakamfika ma asaba qaumaha, yale yaliyofika watu wake. Wa kharaja nabiyullahi Lutun, na akatoka nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, wa banatu lahu, na watoto wake, min baina adhurihim, akatoka kwenye maeneo yao, saliman, akiwa amesalimika nabii huyo. Walihadha qala ta'ala, Kadhalika najzi man shakar. Walaqad andharahum batashatana, ay walaqad kana qabla hululi aladhabi, ilikuwa kabla kutokewa na adhabu watu wa Nabii Mwenyezi Mungu Lut. Qad andharahum ba'as Allahi, alikuwa mtume huyo tayari ashawaonya makasiriko ya Allahu wa adhabahu, na adhabu yake. Famaltafatu ila dhalika, hawakutupa mtazamo kuyaelekea hayo, wakakubali. Wala asghau ilayhi, hata kumtegea masikio au kumtegea masikio, bal shakku fihi, bali walikuwa na wasiwasi kabisa kwa anaoambia. Watamaru bihi, na wakafanya inadi zaidi, wakatupa mpaka zaidi. Walaqad rawaduhu an dhaifihi wa dhalika lailatun, na katika kuwataka wageni hao wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, watu wake, kuwataka wageni hao ilikuwa ni wakati wa usiku, au wengine wanasema ilikuwa ni wakati wa jioni. Warada alaihi almalaikatu, walikwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut malaika Jibrilu, akiwemo malaika mkubwa mno Jibril, wa Mikailu na Mikail, wa Israfil, wote malaika wakubwa hawa walikwenda kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut kama ni wageni kabisa, wametumwa special kwa ajili ya adhabu, kwenda kuadhibu watu wa nabii Lut. Fi suratin, hawa wageni walikwenda nyumbani kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut katika maumbile shababin, maumbile kijana kabisa. Walikwenda ni vijana watatu wazuri mno, hasna, wakiwa ni wazuri kabisa kabisa, hisanun, wakiwa ni vijana wazuri, mihnatan min Allahi bihim, huu ni mtihani utokao kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wa nabii wa Allah Lut. Fa adafahum, kwa hiyo nabii wa Mwenyezi Mungu Lut akawakaribisha vizuri. Wa ba'athat imra'atuhu, lakini mkewe baada ya kuyaona ile mambo nyumbani, ameingiliwa na vijana watatu kabisa, wakiwa ni wazuri wenye kupendeza, weupe kabisa. Mwanamke huyu ilibidi atoke nyumbani. Wa ba'athat imra'atuhu al'ajuz, akapeleka mwanamke mkewe huyu, mke nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, ambaye ni mkongwe kabisa bibi huyu, ila qaumiha, akapeleka habari kwa jamaa zake. Fa'alamathum, alipofika kwenye maskani ya vijana wake akawajulisha biadyafi Lutin, kwamba nyumbani sasa jamani, nimekuja na ujumbe rasmi kwamba nyumbani kule kuna wageni na vijana wazuri mno kabisa katika kutekeleza shida zenu za kiwiliwili. Kwa hakika watawafikisha katika maumbile, katika mazingira mnaohitaji nyinyi. Faaqbalu. Mtu muhuni unafikiri aambiwe nini hapo tena? Ashaambiwa kwenye baa mambo mazuri, wanawake wamejijaza kabisa na wako fiti kabisa kabisa. Unafikiri muhuni aambiwe nini hapo? Faaqbalu, haraka kabisa kabisa wakaelekea, yuhrauna, watu wanakimbia wanakwenda kwenye nyumba Mwenyezi Mungu, mjumba Mwenyezi Mungu Nabii Lut, ilaihi min kulli makan. Tena waliposimuliwa na mwanamke huyo mkongwe kabisa, mke wa nabii wa Allah Lut, anaambia nyumbani, jamani, chakula kimo, kama mnataka kufaidika kukidhi shida zenu za kiwiliwili, kuna vijana watatu tena wazuri mno, haraka njoni. Watu wakajichochomoa min kulli makan, kutoka kila sehemu, kila mmoja anakimbia, nani atawahi mwanzo? Faaghlaqa Lutu albaba, faaghlaqa Lutu, akafunga kabisa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, dunahum, nyuma yao, albaba, akafungia mlango kabisa kabisa. Lakini mabwana hawa faja'alu, wakawa sasa yuhawiluna, wanajaribu kabisa kabisa kasra albabi, kuvunja mlango wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut wapate kuingia ndani, huenda wakafanya machafu kwa viumbe hawa malaika wawili Jibril na Mikail na Israfil, wao wakifikiri kwamba wale ni vijana.
Kwa sababu wamekwenda kwa sura vijana kabisa kabisa, wakavunja kabisa mlango. Wa Lutun alayhi salam, na nabii Allah Lut yeye yudafi'uhum, anajaribu kabisa kabisa kuzuia ile sehemu, wayumani'uhum, na anawazuia kabisa, anajaribu kutetea nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, anawatetea vijana wasije kuharibiwa, yeye hajajua bado. Wayumani'uhum, na anazuia kabisa, duna adyafihim, wasifike kwa wageni wao. Malaika wamekaa tu wanatazama mechi ilivyo, nani atakuwa mshindi katika mechi hii? Wayaqulu lahum, na nabii wa Mwenyezi Mungu Lut anasema kuambia, haulai banati, jamani, hawa mabinti zangu, yani wake zao. Nabii anakuwa kwa wale wafuasi wake anakuwa ni kama wanawe, wake zao pia anakuwa ni kama watoto wake pia. Kwa hivyo haulai banati, hajamani, watoto wangu wa kike, kama mna shida kutekeleza mambo yenu ya kiwiliwili, watoto wangu hawa wa kike, tekelezeni shida zenu huko. In kuntum fa'ilina, ikiwa nyinyi mko tayari. Shida ya mtu, shahawa ishamsumbua mtu, basi wanawake wapo, naendeni, ikiwa mko tayari kufanya hivyo, kama alivyozungumza hivyo Allah katika sura Al-Hijr nambari 71. Qalu, kwa hakika mabwana wakubwa wale wakamjibu nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, laqad alimta, kwa hakika Lut bana, cha kutusumbua sisi tumetoka tunakotoka, tuna njaa, tuna kiu hapa. Unadhani mtu amekaa siku ngapi hapa hajatekeleza shida yake ya kiwiliwili, shahawa inamsumbua, alafu tusumbue hapa? Na wewe unajua kabisa ma lana fi banatika min haqi, sisi hatuna shida na watoto wako wa kike, hatuna shida zao, hawana namna kabisa kabisa kuweza kututuliza sisi, sisi tuna nguvu zetu bwana. Mtu unakaa naye dakika mbili tatu ashachoka. Ma lana min haqqin, hatuna kabisa shida nao. Laqad alimta, na kwa hakika mwenyewe umejua kabisa, ma lana fi banatika min haqi, kwamba sisi hatuna shida nao kwa watoto wako wa kike hawa, tuletee vijana. Sisi tumetoka tunakotoka huko na njia zetu, halafu tusumbue hapa. Mambo gani haya? Ai, laisa lana fihin arban, sisi hatuna kabisa kwa hao watoto wako wa kike, hatuna haki kabisa. Wa innaka, na Lut bana cha kututumbua Lut bana, kwa hakika innaka la ta'lamu ma nuridu, unajua vizuri kabisa sisi tunayohitaji bana. Acha mambo yako bwana, sisi tumetoka na safari zetu, tulikuwa hatujui amekuja mkeo. Wa innaka la ta'lamu, na kwa hakika Lut unajua kabisa ma nuridu, tunachokihitajia ni nini, tupe vijana sisi hao. Kama alivyozungumza hayo Allahu katika sura Hud aya nambari 49, falamma stadda alhalu, sasa ile hali ilipokuwa ni ngumu sana, sasa washakuwa tayari wanavamia, wengine wanaparamia ukuta, wataka kuingia ndani. Wa abau, na mabwana wakakataa kabisa kabisa, illa dukhula, isipokuwa lazima kwa lazima kwa lazima waingie. Kuna hali sasa inakuwa ngumu, ilibidi Jibril sasa ingilie kati. Nabii ashashindwa sasa, afanye nini? Na vijana ni wengi kabisa, vijana wana nguvu, wanavunja mlango, wengine wanaparamia ukuta. Ilipozidi kwamba hali ishakuwa taabani, wa abau, na wakakataa, illa dukhula, isipokuwa kuingia ndani. Kharaja alaihim, ilibidi sasa kuona hali hiyo, hali ngumu kabisa, Jibril ilibidi atoke sasa. Kharaja alaihim Jibrilu, ilibidi sasa nabii wa Mwenyezi malaika Jibril atoke. Fadaraba ayunahum, kutoka nje pale pale akawapiga macho yao, bitarfi janahihi, kwa ncha ya mbawa yake aliyokuwa nayo aliyopiga machoni. Ala, hii itakuwa too much eti. Nabii ametulia, ashambia kama mnataka kutekeleza shida zenu za kiwiliwili, si mmeletewa wanawake, kila mmoja na mkewe hapa. Halafu eti sisi unajua tunachokitaka bana, hata kutusumbua sisi. Tumejua kwamba tunajua sisi wanawake hatutekelezei shida zetu vizuri, na unajua sisi kwamba tunalohitaji ni nini. Mambo gani haya?
Ilibidi malaika aingilie kati kabisa kabisa. Kwa hivyo fadaraba ayunahum, akayapiga macho yao bitarafi, kwa ncha ncha tu. Malaika Mikail na Israfil wao wametulia kabisa kabisa, wanamwachia kamanda malaika mkubwa mno ambaye kiongozi wao huyo Jibril alayhi salam. Akapiga bitarafi janahihi, kwa ncha ya mbawa zake. Fantamasat ayunuhum, pale pale watu wa Nabii Lut waliotaka kuvunja mlango na kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kuwafanya machafu malaika Jibrilu na Mikailu na Israfilu, pale pale macho yao yakapofua. Innahu, na pakasema hakika mambo yalivyo, lam tabqa lahum uyunu bilkulliya, macho yao yote hayakubakia. Farajau ala adbarihim, wakarudi sasa nyuma kwa visigino vyao. Yatahassasuna bilhitan, wanapapasa sasa kuta, hana macho eti macho yashakuwa hayamo. Ametoka mtu nyumbani na macho yake, anarudi hayamo kabisa kabisa. Sasa anatafuta sehemu za kupapasa kuta, angalau mtu afika na kwenda. Wa yatawaaduna Lutan, huku wanampiga makelele nabii wa Mwenyezi Mungu Lut, wewe utakiona baadaye, wewe usiku ukisha utaona. Wapi? Macho hayamo, utaona nini? Hii ndiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyopeleka kwa hawa watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu. Na bado hiyo ni adhabu tu ile kutaka kuparamia ukuta, kuna adhabu ya kufanya machafu kwa jamaa zao. Sasa walaqad sabbahahum bukratan adhabun mustaqir fadhuqu adhabi wa nudhur, anaambia onjeni sasa utamu au uchungu wa adhabu ulivyo na maonyo ya Mwenyezi Mungu yalivyo kwa yoyote atakao kwenda kinyume naye. Walaqad yassarna alqur'ana, jamani, kwa hakika hii Qur'an tumepesisha lidhikri, kwa matokeo kama haya kuwa ni kumbukumbu, kuwa ni ukumbusho kwa yoyote atakayepitia Qur'an al-Karim apate habari hizi, kumbukumbu ndo hizi. Fahal min muddakiri, yupo mwenye kuchukua mazingatio kwamba hizi ni kumbukumbu kali mno kabisa, watu hawa nitakuvunja mpaka mlango. Walaqad jaa, tokeo jingine sasa. Alimradi kwa hakika sura hii ni kusimuliwa tu matokeo ambayo wamefanya watu waliopita kabla na Mwenyezi Mungu aliyofanya kwao. Walaqad jaa ala fir'aun, tukiondoka katika nyumba ya nabii wa Allah Lut, tunakuja nyumba nyingine ya Firauna, na yeye pia huyu jaa ala firauna, walijiliwa kwa hakika watu wa Firauna an-nudhur, mijumbe mbalimbali walijiliwa na nabii wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salam, juu yake amani. Kadhabu, lakini wao pia huo ni wakati wa kukanusha tu. Kila anayetajwa hapa kadhabu, kila anayetajwa hapa kadhabu. Walaqad jaa ala fir'auna an-nudhuru kadhabu biayatina, walikanusha kwa hakika aya zetu, kulliha, zote, dalili zote alizopewa nabii wa Mwenyezi Mungu, fimbo kugeuka nyoka, mkono kuingiza kwenye kwapa yake, halafu kharajat baydaa, ukatoka ukiwa ni mweupe kabisa. Hata hayo pia suala la kupasua bahari pia. Kwa hakika walaqad kadhabu biayatina kulliha, walikanusha dalili zetu zote kabisa. Fa akhadhnahum, sisi tukawakamata kwa adhabu, akhdha azizin, kwa mkamato mkubwa mno, muqtadir wa adhabu ambao haisemeki adhabu yake. Akufarukum, haya nyinyi makoreshi wa Maka, makafiri wa Maka, khairun, hivi nyinyi ni bora zaidi, min ulaikum. Na hii hapa hakusudii Kureshi tu pale Maka, kafiri wa Maka, anakusudiwa kafiri yoyote awaye. Akufarukum khairun min ulaikum, je, makafiri wenu enyi Makureshi mlokwenda kinyume na sheria ya dini, makafiri wenu ni bora hao, min ulaikum, kuliko hao waliokula adhabu huko nyuma.
Am lakum bara'atun, au nyinyi ndo muna ahadi maalum, mnakumbalika kabisa kabisa, mnazo habari za kuwa baraatun, mtakuwa mbali nyinyi kabisa na adhabu. Fi zubur, habari hizo mmezipata katika vitabu vilivyoteremshwa. Kuna habari hizo kwamba nyinyi mtakuwa mbali kabisa na adhabu za Mwenyezi Mungu, haitowafika kabisa kabisa. Au hebu nipate habari, akufarukum, hivi makafiri wenu, khairun, ni bora zaidi, min ulaikum, kuliko hao walioadhibiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Am lakum bara'atun, au nyinyi ndo mmekuwa mna habari katika fizubur, kwenye vitabu vilivyotangulia kwamba nyinyi mtakuwa mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu haitowagusa. Am yaquluna, au ndo wao wanasema nahnu jami'un, sisi bana kwa hakika tuko wengi sana, kikundi kikubwa kabisa, muntasir. Kwa hivyo tutanusuriwa, kwa ufupi tutanusuriwa katika matokeo ambayo tutafika sisi na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kuna makundi sisi yatatunusuru. Am yaquluna, au wao ndio wenye kusema nahnu jami'un muntasir, sisi kwa hakika ni kikundi ambacho itakapokuja adhabu ya Allahu sisi tutanusuriwa na wafuasi wetu watatetea kutokana na adhabu, sababu wanatupenda sana. Si ndivyo walivyo wakubwa bana? Ikiwa nini ikitokea problem yoyote kabisa nchini, anaondolewa kabisa mtawala, pengine mheshimiwa pengine apitishwe njia za chini kwa chini baharini huko, ili kwa hakika makombora adhabu isije kumfika. Na sisi jami'un muntasir ni kikundi ambacho kwa hakika sote tutatetewa iwapo adhabu ya Mwenyezi Mungu itakuja, basi hatuna wasiwasi kabisa kwa hilo. Sayuzamul jamu, hapana, yatashindwa makundi yote kabisa, kikundi hicho kitashindwa. Wayuwalluna dubur, na watakimbia mbio. Bali saatu, lakini saa ya kiyama, mau'iduhum, ndiyo ahadi yao waliowekewa miadi yao. Wasaatu, na kuhusu saa hiyo kwa hakika ya kiyama, adha, adhabu ya siku ya kiyama kwa hakika inaumiza zaidi, wa amar, na ni chungu zaidi kuliko hata adhabu yote ambayo utaipata hapa duniani. Aya hizi uchambuzi wake mwanachuoni anasema yukhbiru ta'ala, hapa napo pia anasimulia Mwenyezi Mungu an Firauna, kutokana na kiumbe ambaye alitakabbar sana hapa duniani Firaun, wa qaumihi, na jamaa zake, annahum jaahum rasulullah Musa, kwamba wao walijiliwa na mtume wa Allah Musa, wa akhuhu Haruna, na kaka yake Harun, bil bisharati, waliwajilia na bishara njema, bishara nzuri, wakanasihiwa sana. In amanu, iwapo wataamini. Yani mtu anapewa bishara njema nzuri, mtume kasema hivi, Allah kasema hivi, akutazama tu. Na hawa walijiliwa kabisa kabisa na mtume Musa na Harun bil bisharati, wakapewa bishara in aminu, iwapo wataamini, basi kwa hakika baada ya kufa mtu ana jambo kadhaa. Wanadharati, na wakapewa maonyo makali in kafaru, iwapo watakataa, iwapo watakwenda kinyume. Wa ayyadahuma, na Allahu akawatia nguvu kabisa mitume wake hao, bimujizatin adhimatin, kwa miujiza mikubwa mno, wa ayatin mutaaddida, na dalili mbalimbali. Fakadhabu biha kulliha, wakakanusha dalili zote kabisa na miujiza yote wakaikanusha, bal wakasema kwamba huo ni uchawi. Musa na jamaa zake wanataka wawatoe watu hapa nchini, atawale yeye. Ilimradi kwa hakika makombora makubwa makubwa wakamtupia Nabii Musa alayhi salam. Fa akhadhahum Allahu, Allah akawatia mkononi, Akhdha azizin muqtadir, tena akawatia mkononi kwa adhabu ambayo ngumu mno kabisa iliyopangiliwa kuwafika. Fa abanahum, maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwasaga saga, aliwavuruga kabisa. Falam yubqi minhum, hakumbakisha yote katika wao, mukhbiran, labda atakuja kuleta habari, wala ainan, wala hata yule mwenye kushuhudia, wala atharan, wala hata alama yote ile. Wote Mwenyezi Mungu kavuruga. Hakupatikana wakuja kusimulia labda watu walipokuwa wanaadhibiwa, walikuwa wanaadhibiwa namna kadhaa, pengine akachukua kamera, matokeo ni haya. Hakumwacha yoyote atakayekuja kusimulia tokeo hilo. Akufarukum khairun, ay ayuha almushrikuna, enyi washirikina, min kufari Quraish, katika makafiri wa Kikureshi, khairun min ulaikum, nyinyi ni bora kuliko waliotangulia kuwataja sisi, mimman uhliku bisababi takdhibihim ar-rusul, katika wale ambao waliangamizwa kwa sababu ya kupinga kwao mitume, wa kufrihim bilkutubi, na kukataa kwa vitabu. A antum khairun am ulaikum, je, nyinyi ni bora au wao walioadhibiwa ni bora zaidi? Am lakum bara'atun fi zubur, ay am ma'akum min Allahi bara'atun, au mna nyinyi pamoja na Allahu umbali, umbali wenyewe alla yanalukum adhabun, kwamba nyinyi haitowafika adhabu, wala nikal, wala makasiriko ya Allahu, mateso yake hayatowafika nyinyi, mna umbali huo nyinyi. Thumma qala ta'ala mukhbiran anhum, kisha Allahu akasema hali ya kusimulia habari kutoka kwao, am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ay maana ya tamko hili ya'taqiduna annahum, wao wanaitakidi kwamba wao yatanasaruna ba'dhum ba'dha, watanusuriana, watateteana wao kwa wao. Itikadi zilizomo katika nafsi zao, iwapo mfano itakuja adhabu mathalan, basi watateteana wao kwa wao, asiyokuwa na nyumba, kama mfano labda ije mvua ya mawe, basi ambaye ana nyumba atamsaidia mwenzake kumkaribisha nyumbani. Na kama mfano labda ije bahari, ije mitaani huku, mtu atarusha chombo chake cha haraka zaidi, ambaye alokuwa mlofa hanacho, basi naam atamsaidia mwenzake, ili mradi kwa hakika ya'taqiduna, wanaitakidi annahum, kwamba wao yatanasaruna ba'dhum ba'dha, watateteana wao kwa wao, hawatofikwa na adhabu. Wa anna jam'ahum, na kwamba kikundi chao hicho yughni anhum, kitaotosha kabisa kabisa, min man aradahum bisui, kwa yoyote kitawasaidia, kwa yoyote atakayewataka kuwafanyia ubaya. Itikadi ziko hivyo, na itikadi za watu wengi kwa hakika wanapojiona wanazo silaha, majeshi wanayo, basi ona basi kija kombora lolote wao wanaweza kujitetea nalo. Iwapo maji basi watu wameweka mawe wakaweka na saruji kabisa kabisa, maji yasije juu, hakadha. Kumbe mambo yalivyo, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna yoyote ambaye anajua majeshi ya Mola wako wakati atakapotaka kuadhibu isipokuwa ni yeye mwenyewe. Tayib. Qala Allah Ta'ala sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, ay maana ya aya hiyo sayatafarraqu shamluhum, jambo lao kwa hakika litakuwa tofauti, litatengana kabisa, litakatika hiyo vipande vipande, wayughlabuna, mwisho watashindwa kabisa. Innal mujrimina, hakika wale ambao waovu, fi dalalin, wao mara nyingi wanakuwa wako katika upotevu mkubwa mno, wasu'ur, na wenda wazimu. Muovu yoyote mara nyingi kwa hakika anakuwa yuko kwenye upotevu, na halafu anakuwa yuko kwenye wenda wazimu, ingawa Yeye mwenyewe atajiona mtaalamu sana, mwerevu sana kabisa kabisa. Wayahsabuna annahum muhtadun, na watadhani kwamba wao wako katika mwelekeo mzuri, lakini hum fi dalalin wa su'ur, wao wako katika upotevu khalafu na wenda wazimu. Innal mujrimina, hakika ya wale waovu, fi dalalin, wako katika upotevu, wa su'ur, na wenda wazimu. Yawma yushabuna fi nnari, kwa sababu siku ambayo wataburuzwa. Hapa pafikiri zaidi mja. Yawma yushabuna fi nnari, siku ambayo wataburuzwa kupelekwa motoni. Ala wujuhihim, juu ya nyuso zao. Yani mtu amefungwa manyororo kabisa kabisa, anaburuzwa kiusouso, anachunika. Uwanja wenyewe ni uwanja wa shaba. Shaba inamchuna kabisa kabisa usoni, anaburuza, amefungwa kabisa barabara kwa manyororo, anapelekwa motoni. Yule ambaye ni muovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atulinde kabisa na jambo hilo. Tunamuomba Mola wetu, iwapo litaletwa tamko lolote kutoka kwake au sheria yote kutoka kwa nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuikubali, tuipokee, tusije tukafikia katika hatua hii ya kuburuzwa mtu motoni, kupeleka motoni kiusauso, anaburuzwa na malaika. Yauma yushabuna, siku ambayo wataburuzwa, finnari, kupelekwa motoni, ala wujuhihim, kupitia nyuso zao, dhuqu, huku wakisukumwa kwa maneno ya kusimanga, maneno mabaya, maneno ya kuadhirishwa, maneno ya kikebehi. Wanaambiwaje? Dhuqu massa saqar, onjeni mguso wa adhabu ya jahannam, onjeni mkamato, namna mnavyokamatwa na huo moto wa jahannam. Saqar ni ismu alamun li jahannam, ni jina hilo la moto wa jahannam. Inna, hakika sisi, kulla shay'in, kila kitu kwa hakika, khalaqnahu biqadar, tumekiumba kwa makadirio maalum, kwa kipimo maalum. Kwa hivyo mja usijitese bure. Khalaqaka Allahu liibadatihi, amekuumba Mola wako aliye mtukufu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Fala talab, usifanye mchezo. Watakallafa rizqaka, na akajikalifisha yeye kukupa riziki. Fala tatab, usijitese bure. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu kwa hakika tumekiumba kwa kipimo maalum. Wama amruna, na halikuwa jambo letu la kuhusiana na kiyama, illa wahidatun, isipokuwa ni mara moja tu, kalamhi bilbasar, kama kupepesa kwa jicho, au huwa aqrabu, au ile kupepesa kwa jicho basi kuko mbali zaidi kuliko hata kiyama, tukiangalia kwa akili ya kibinadamu. Mtu anapepesa mara ngapi na jambo la kiyama haijakusudiwa hivyo. Jambo la kiyama kwa hakika liko karibu zaidi, liko karibu zaidi, liko karibu zaidi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tutaona kwamba jambo liko mbali. Amezungumza hivyo Mola wetu liqtirabihi, kwa kule kukaribia kwake. Walaqad ahlakna ashi'akum, na kwa hakika mjue tumeangamiza sana mataifa yenu. Fahal min muddakir, yupo mwenye kukumbuka hayo? Katika habari tulizozungumza, qaumu Lutin, ala Firaun, qaumi Nuhin, kwa hakika mataifa mengi Mwenyezi Mungu amefuta futa kabisa duniani hapa. Fahal min muddakir, yupo ambaye anakumbuka, anavuta mawazo kwamba na mimi nisikaingia katika habari hii. Yupo mwenye kufanya hivyo, mwenye kukumbuka matokeo hayo. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Yukhbiru ta'ala, katika aya mbili tatu hizi anasimulia Allahu Anil mujrimina, kwa wale watu ambao waovu. Na muovu si lazima kwamba aseme, vile vitendo ndo vinasema zaidi. Muovu anawezekana akawa ni mtu ambaye anakwenda kinyume na sheria ya Muhammadi, hata kama hadithi moja, aya moja ya Allah anakwenda kinyume nayo, analoambiwa sikii, hakubali isipokuwa vile anavyotaka yeye. Ni muovu pia huo. Anasema innal mujrim yukhbiru anil mujrimina, anasimulia kutokana na watu waovu, annahum fi dalali, kwamba wao mara nyingi watu waovu wanakuwa wako katika upotevu, anil haqi, wameachana na ukweli, wameachana na haki, wasurun, na wanakuwa na wenda wazimu, mimma hum fihi, kwa yale ambayo waliokuwa nayo, minashukuki, katika wasiwasi, wadhittirabi, na kuwa na mgongano kabisa, fil arai, katika rai zao, rai zao zinakuwa hazikonyoka kabisa kabisa. Wa hadha, na mfumo huu, yashmulu, unaenea, kulla man ittasafa bidhalika, yoyote aliyesifikana, aliyechukua sifa hiyo, haki ya Mwenyezi Mungu haipokei, haikubali. Akiambiwa weka miguu sawa, ziba kabisa kabisa uwazi baina mguu wako na mguu wa mwenzako, analitupilia mbali jambo hilo, si chochote si lolote kwake yeye, wala hakuna haja yoyote kabisa mtume kusema hivyo. Amesema kujipasua kifua bure, amesema watanufaika wengine, lakini sio sisi. Basi yashmulu kullu innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, hadha yashmulu, aya hii inaenea kulla man ittasafa bidhalika, kwa kila ambaye amesifikana na sifa hizo, haki haipokei isipokuwa vile ambavyo anataka yeye. Min kafirin, kuanzia kafiri wa moja kwa moja, wa mubtadi'in, na hata mtu mzushi ambaye anafanya ibada kwa uzushi, anamzushia Allahu subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hajaeleza bado, anamzushia mtume vitu ambavyo hajavieleza kabisa kabisa, anamzushia mtume itikadi ambazo hajaweka katika moyo wake wala hajaeleza. Wa mubtadi'in min sairi alfiraqi, na mtu mzushi katika makundi yote kabisa ya wazushi, basi naye pia anasifikana katika hii innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Aya hii kwa hakika inamuonea kila mwenye kuikataa haki, inamuenea kila mtu kafiri, inamuonea mshirikina, inamuenea munafik, inamuenea kabisa kabisa mtu ambaye mzushi. Aya hii kwa hakika ni imeenea kwa wote. Thumma qala ta'ala, kisha Allah akasema, yawma yushabuna fi nnari ala wujuhihim, siku ambayo wataburuzwa kwa nyuso zao kupelekwa motoni. Kama kanu fi su'urin, kama walivyokuwa katika wenda wazimu, wa shakkin wa taraddudi, na kuwa na wasiwasi na mambo aliyoeleza Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa kama kanu dhulalan, na kama walivyokuwa wapotevu huko duniani, yushabuna fiha ala wujuhihim, wataburuza huko kiyamani kupitia nyuso zao. Fala yadruna, watakuwa hawajui kabisa kabisa, aina yudhhabuna, wapi wanapelekwa. Anaburuzwa mtu kiusouso, hatojua kabisa kabisa, macho atazami eti, hatojua kabisa wapi anapelekwa. Waambiwe dhuqu massa saqar. Wama amruna, na halikuwa jambo letu kabisa, illa wahidatun, isipokuwa tunapotaka kufanya jambo, kalamhin bilbasar, kama kupepesa kwa jicho, mara moja tu. Walaqad ahlakna ashya'akum, kwa hakika tumeangamiza mataifa ambayo yalikwenda kinyume na mitume huko nyuma, mataifa yenu. Fahal min muddakir, yupo mwenye kuzingatia?
Fedheha hii Allahu aliwafedhehesha watu waliopita nyuma na akawaidhika nayo. Wa kullu shay'in, na kila kitu, faaluhu, walichokifanya wao, fi zubur, kimeandikwa katika vitabu maalum ambavyo viko kwa malaika. Wa kullu saghirin, na kila dogo ambalo mtu analifanya, wa kabirin, na kubwa, mustatar, kwa hakika hilo limedhibitiwa kabisa na malaika, liko sehemu maalum kwenye kitabu maalum, limeandikwa kwa hakika kwenye kitabu ambacho la yughadiru saghiratan, kitabu hicho sifa yake, mtihani mzito kabisa kabisa uliokabili Waislamu au binadamu, sifa kitabu hicho hakibakishi saghiratan wala kabiratan, dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitabu kwa hakika kinalidhibiti. Dogo hilo kubwa hilo, iwe ni la itikadi au la vitendo vya kawaida, maneno, basi kwa hakika limehifadhiwa katika sehemu maalum, na atakuja kabisa mtu kuonyeshwa mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo da'i dhunuba saghiraha wa kabiraha, atamja makosa madogo na makubwa. Innal jibala min alhasa, kwa sababu milima mikubwa mno inatokana na vijiwe vidogo vidogo kabisa. Innal muttaqina, Allahu sura hii kaifunga kabisa kwamba kuwapoza waumini, hakika wale wachaji, fi jannatin wa nahar, watakuwa katika mabustani ya pepo na mito humo ya asali, kitu gani, maziwa. Fi maq'adi sidiqin, tena katika sehemu, katika nyumba ya utukufu, sehemu ya utukufu ya ukweli kabisa, inda maliki, ambayo iko hiyo iko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, mfalme mmiliki wa kila kitu, muqtadir, mwenye uwezo wa kuwaweka binadamu wakaishi katikati ya anga, wakana tazama chini, mwenye uwezo wa kuwaweka binadamu wakaishi juu kabisa kabisa mbinguni huko, wakaepukana na joto la chini. Muqtadir, ili mradi kwa hakika mwenye uwezo mkubwa mno kwa viumbe wake. Kwa hivyo ikiwa unajua Allahu ana uwezo huo, da'i dhunuba, ewe mja yaache makosa ya kiitikadi, usifanye jambo bila ya sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala, usiitakidi jambo bila ya sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Usije ukafika pahala ukikwaa mguu wa kushoto ukiona kwamba huku kuna nuksi huku, na ukikwaa mguu wa kulia ukaona kwamba huku kuna kheri huku. Hapana, wachilia mbali itikadi hizo, utakuja kuangukia katika sehemu moja mbaya mno. Kwa leo tufikeni hapa, tutakuja kuanza sura nyingine insha Allahu na kufanya marejeo kidogo katika aya mbili tatu hizi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.